Bana, kila siku panapokucha upepo kwa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky unazidi kukata na unakata vibaya mno, maana baada ya washirika wake wa karibu kuonesha dalili za moja kwa moja kwamba wamechoshwa na huu mgogoro ambao umeshindwa kuwapa mafanikio yoyote zaidi ya kuwagombanisha na mataifa makubwa duniani pamoja na kuwagombanisha na wapiga kura wao pamoja na walipa kodi. Sasa mataifa mengi sana ya Ulaya ya Magharibi yameona bora yakajiondoa katika mgogoro huu, kwa sababu ni mgogoro ambao unashindwa kueleweka ni lini utamalizika na faida ni zipi ambazo hao watu wanaoisupport Ukraine wanazipata. Sasa mnakumbuka wiki mbili zilizopita rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alielekea pale nchini Marekani, na pamoja na mambo mengine alikuwa anawasilisha ule mpango wa ushindi anaoita Victory Plan wa Rais Volodymyr Zelensky ambao ulikuwa na vipengele vitano. Na baada ya hapo akasema kwamba anatarajia kwamba watakutana na rais wa Marekani Joe Biden pale Ujerumani, ambapo wataweza kukaa kujadiliana kuhusiana na namna gani ambavyo Ukraine inaweza ikapata usaidizi mkubwa zaidi. Sasa taarifa ambazo ni ngumu kumeza pale nchini Ukraine ni kwamba rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ameahirisha mkutano wa kilele wa amani mwezi Novemba. Amesema hakuna mipango ya kufanyika tena kwa mkutano huo kwa wakati huu. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na Kiev. Tulimwambia mapema sana kwamba muda wake wa kuendelea kutamba umebaki mfupi sana, kwa sababu mtu aliyekuwa anampa kiburi kwa maana ya Joe Biden ndo huyo tayari alikwisha kujiondoa kabisa katika kinyang'anyiro cha urais, na hivi sasa tunafahamu kwamba muda wake wa ukomo kama rais unatarajiwa kukoma ndio mwezi wa kwanza au mwezi wa pili, lakini kimsingi ni kwamba Wamarekani watakapochagua rais wao mwezi wa 11, Bwana Volodymyr Zelensky atakuwa hana chake. Sasa Ukraine haipangi tena kufanya mkutano wa pili wa amani juu ya kumaliza uhasama na Urusi, maneno ya msaidizi mkuu wa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ambapo mkutano huo ulikuwa umepangwa kufanyika mwezi Novemba. Zelensky fahamika alifanya mkutano wa kilele wa amani ambao ulipewa jina la kilele cha amani mnamo Juni katika hoteli ya Uswizi Luzern, ambapo alitafuta kuungwa mkono kwa fomula yake ya amani, na alikuwa na orodha ya mambo ambayo alikuwa anatamani yeye angeweza kufanyiwa kazi. Alikuwa ni masuala 10 ambayo Moscow iliyakataa, akisema kwamba ni masuala ya kipumbavu ambayo Urusi haiwezi kuingia. Sasa hafla hiyo ilikuwa kwanza Urusi hawakushiriki na ilionekana ni moja kati ya hafla ambayo ilifeli vibaya mno. Sasa mkutano wa pili wa amani hautafanyika mwezi Novemba, amezungumza Daria Zalvina ambaye huyu ni msaidizi mkuu wa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Zalvina amesema kazi inaendelea juu ya maandalizi ya mkutano kama huo na mikutano ya ambayo inalenga kujadiliana masuala kama hayo ambayo imewekwa katika hatua ili kila kitu kiwe tayari katika mkutano wa baadaye. Mkutano wa mwisho wa mikutano hiyo yenye mada mbalimbali ambayo inahusu masuala ya kibinadamu inapaswa kufanyika nchini Canada mwishoni mwa Oktoba, alizungumza Zalvina. Sasa wakati wa ziara yake nchini Marekani mwezi uliopita, Zelensky alisema aliwasilisha mpango wa ushindi kwa Rais Joe Biden na wagombea wote wa urais katika uchaguzi ujao, makamu wa rais Kamala Harris pamoja na rais wa zamani Donald Trump, ingawa hakukutolewa maelezo kamili juu ya yale ambayo Bwana Volodymyr Zelensky aliyawasilisha, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo tuliyagusia au tuliyaona, ikiwemo kiasi cha nchi za magharibi kuongeza misaada ya kifedha na kiuchumi kwa Kiev, lakini pia kuikubali Ukraine kuwa mwanachama wa NATO pamoja na EU, kuiruhusu mashambulizi ya makombora ya masafa marefu katika ardhi ya Urusi. Haya yalikuwa ni baadhi ya maeneo ambayo tulibahatika kuyadukua kwenye hiyo taarifa ya Bwana Volodymyr Zelensky. Moscow yenyewe ilielezea kwamba hii ni hatua ya mwisho kabisa kabisa ya ushiriki wa moja kwa moja wa Marekani na washirika wake katika mzozo unaoendelea ambao unahitaji majibu ya kutosha. Tangu wakati huo, Urusi yenyewe imesema kwamba imejiandaa ikaweka vizuri zile silaha zao za nyuklia pamoja na sheria za kinyuklia kwa ajili ya lolote litakalotokea. Sasa Jumanne, ikulu ya White House imetangaza kwamba Biden hatakutana na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky nchini Ujerumani kama ilivyopangwa hapo awali, kwani ameghaili mipango yake yote ya kusafiri kutokana na kimbunga Milton ambacho kimeathiri Florida. Kwa mujibu wa taarifa za habari ambazo zimetolewa, lakini pia idara ya habari kule nchini Ukraine, Zelensky na Biden walipaswa kujadili mipango ya ushindi Jumamosi ijayo. Men, Moscow imekataa kabisa kushiriki katika mikutano ya bwana Volodymyr Zelensky, wakitupilia mbali mjadala wowote ambao unahusiana na mipango inayodaiwa kwamba ni mipango ya bure ambayo haina maana ambayo inafanywa na rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky. Rais wa Urusi bwana Vladimir Vladimirovich Putin aliweka masharti ya kusitisha mapigano na Ukraine mwezi Juni, ambayo yalijumuisha kukanusha na kukataliwa kisheria kwa wanachama katika muungano ule wa NATO, kwa maana ya Ukraine isijiunge na hiyo NATO. Sasa mnaona kama ambavyo niliwaambia back then kwamba mambo mengi sana yatafeli kwa bwana Volodymyr Zelensky, kwa sababu hao washirika wake wengi sana sasa hivi wanakwenda kumaliza muda wao, kwa hiyo hawatakuwa na nguvu tena. Tuliona Stoltenberg, yule aliyekuwa katibu mkuu wa NATO, yeye alizungumza akasema Ukraine inatakiwa tu ikubali kupoteza baadhi ya maeneo. Tukaona kule Hungary na wenyewe, tukaona Ujerumani na wenyewe, sasa ndio hao wa Marekani. Lakini katika zile taarifa nyingine ambazo zinaendelea kugonga headline mbalimbali duniani ni pamoja na kauli ambayo imetolewa na Urusi kwa kupitia kwa waziri wa mambo ya nje bwana Sergei Lavrov, ambapo ametangaza kwamba Urusi itajibu mashambulizi ya makombora ya masafa marefu ya Ukraine kwa kutandika nchi ambazo zinapeleka msaada kwa Ukraine. Mashambulizi hayo yatachochea mpango wa dharura ambao umeidhinishwa na rais wa Urusi bwana Vladimir Putin. Maneno ya waziri wa mambo ya nje ambapo ametoa onyo hilo. Moscow imesema itaanzisha, kwanza Moscow tunafahamu imeanzisha ule mpango wa dharura ambao inaitwa Nuclear Doctrine ambao uliidhinishwa na Rais Vladimir Putin katika tukio ambalo Ukraine wamelipokea, kwamba Ukraine inaweza ikapokea kibali cha kutumia makombora masafa marefu ambayo yanatolewa na nchi za magharibi kufanya mashambulizi ndani kabisa ya Urusi. Sasa Putin alisema kwamba shambulio lolote ambalo litafanywa na Ukraine kwa kutumia makombora masafa marefu litachukuliwa na Moscow kama shambulio la moja kwa moja la nchi ambazo zimetoa silaha. Mwanadiplomasia huyu alikuwa akitoa maoni yake kuhusu mkutano ujao wa wafadhili wa silaha za kigeni wa Kiev ambao kiongozi wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amekuwa akiutaja kuwa ni mkutano wa kihistoria, na Moscow yenyewe haifuati taarifa kuhusu suala hilo kwani tayari ina jibu ambalo limeandaliwa. Yaani watu wa Urusi wao wamesema Bwana Volodymyr Zelensky anasubiri apate hayo majibu kutoka kwa nchi za kimagharibi kama afanye hayo mashambulizi au asifanye. Urusi wenyewe tayari wamekwisha kujiandaa. Anasema hivi: mara tu uamuzi huu utakapochukuliwa na nchi za magharibi kuiruhusu Ukraine kutumia makombora masafa marefu, ikiwa itachukuliwa, basi sisi tutajifunza na tuko tayari kwa dharura yoyote ambayo imetajwa. Vladimir Putin alielekeza kwamba inatakiwa itekelezwe hivyo. Putin ameonya kwamba shambulio lolote kama hilo kwa Ukraine kwa kutumia makombora ya masafa marefu ambayo yanatolewa na nchi za magharibi litachukuliwa na Moscow kuwa ni kurushwa moja kwa moja kwa silaha za NATO ambako kumefanywa na nchi za NATO, na amependekeza kwamba Urusi yenyewe inaweza ikawafanya wa inachotaka watu wa magharibi kwa sababu uwezo wa kuwajibu nao. Moscow kwa sasa imeendelea kujiandaa na kurekebisha baadhi ya sheria zake ikiwemo sheria za matumizi ya silaha za nyuklia ili kujumuisha shambulio la taifa lisilo na nyuklia ambalo linaungwa mkono na taifa ambalo lina nyuklia, kwamba hii inaweza ikasababisha kulipiza kisasi cha nyuklia kutoka Urusi. Yaani ni hivi, Urusi wamekuja na mpango kwamba kama let's say Marekani wataipa Ukraine silaha za masafa marefu ambazo zitaishambulia Urusi na Marekani wana silaha za nyuklia, basi Urusi watakuwa wanaijumuisha Marekani kwamba imeshambulia Urusi kwa silaha za nyuklia. Kiev imekuwa ikiomba Marekani na washirika wake kuondoa marufuku ya kushambulia ndani kabisa ya Urusi kwa kutumia silaha zao za masafa marefu kwa miezi kadhaa, wakilaumu vikwazo vyake vya hivi majuzi kwenye uwanja wa vita kuwa ni kusitasita kwa nchi za magharibi. Maafisa wa Urusi hapo awali wenyewe wamedai kwamba uamuzi mkuu wa kuipa Ukraine matakwa yake utakuwa tayari umefanywa na kwamba mataifa ya magharibi yalikuwa yakichagua njia ya kuwasilisha kwa umma taarifa hizo za kuipatia Ukraine hizo ruhusa za kufanya mashambulizi. Zelensky alikuwa na matumaini kwamba marufuku hiyo ingeondolewa wakati wa ziara yake mwezi uliopita nchini Marekani, ambapo aliwasilisha mpango wake wa ushindi kwa Rais Joe Biden. Kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa, maafisa wa Marekani wanaogopa kuhusu pendekezo la kiongozi huyo wa Ukraine ambalo wanaliona kwamba linaweza likasababisha mgogoro mkubwa zaidi. Moscow yenyewe inaelezea mzozo wa Ukraine kama vita vya wakala ambavyo vinaongozwa na Marekani dhidi ya Urusi, na wameahidi kufikia malengo yake kwa njia yoyote muhimu, kwani usalama wake wa taifa unategemea hilo. Nchi za magharibi ziko tayari kupigana hadi raia wa mwisho wa Ukraine ili kuleta uharibifu kwa Urusi, taarifa ambayo ilitolewa na ikulu ya pale Kremlin. Kwa hiyo huko hicho ndicho ambacho kinaendelea kimsingi katika uhalisia wake.
Watu wa magharibi wanahofia kwamba wakijichanganya tu jamaa atamaliza na ile Cheget, mwisho wa siku kazi itakuwa ni ngumu sana ya kuweza kujirudi nyuma. Ndio maana sasa hivi wameanza kuzunguka zunguka, hawataki moja kwa moja kujiingiza katika huo mgogoro.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.